Na Silibo Muganda wa Mwami, jambo.
Jambo bwana mpasha habari.
Ndio, kampeni ya chanjo dhidi ya kujikinga na maradhi ya COVID-19 imeanzishwa katika mji wa Kamituga. Wewe kama vile mratibu wa shirika la raia, sijui ulichukuliaje?
Kwa kweli tunaona mpangilio inakamatwa na tunasikia waganga wakihimiza watu kusema kwamba twende kuchanjua ndui ya COVID-19. Na hiyo ndui tuliona kwamba sisi kama vile shirika la raia mahali pengi sana duniani pote wengi wako wanaikimbia, na sisi kama hapa mjini Kamituga au mtaa ya Mwenga, siwe kama sisi njo tunaweza sikia furaha yayo gani kwa kuweza kuipokea. Kwanza hiyo malazi huku kwetu kwa kweli hatuyawahi kuyaiona, tunaisikiaga tu kwenye maredio, tunaisikiaga tu kwa madunia zingine, kwa watu wengine, kwa nchi zingine za kigeni, lakini hapa kwetu mjini kwa kweli sisi hatuyawahi kuona mtu mwenye iko na hiyo magonjwa, na tunaweza sema hatutadekuraje waganga wenye wanajua kenye biko wanafanya, sababu hao ndio wanajua afya yetu. Lakini nikaangalia kindani ndani ya hiyo uchanjaji ndui muko pia siri za mingi sana zenye wanashindwa kuambia watu. Siri gani nikisema? Wanasema kwamba mwenye anaweza chanjiwa hiyo ndui, konsekanse yenye anaweza akapate haiko ku responsabilite ya hiyo izine yenye ilitoa hiyo chanjo ya ndui. Na ya pili, mwenye anaweza chanjiwa ndui hachanjiwe ndui, lakini ikwe kwa utashi wake mwenyewe. Ndio maana hatutakatala watu kwenda kundui. Mwenye anazisikia kwenda kundui anaweza enda. Sasa leo tuko tunaona watu wengi wanaikimbilia hapa maeglize zimoja ba Ekanka na wa Témoin de Jehova biko wanaikimbilia kwenda wao peke kwa hiari yao kwenda pata ndui. Hatuwezi kuwakatazia, na kama mtu mwingine anasikia naye kwenda kupata hiyo ndui, hatuwezi kumkatazia, lakini tunakataa tu serikali kuziimplike uanze fanya kwa kingufu. Hiyo kwa kingufu ndio yenye tunapinga kama vile shirika la raia. Mwenye anajisikia kwenda anaweza enda, lakini shirika la raia MSCO tunapinga kabisa, tunakatala kata kata kwa yule kwa kukamatwa kwa kingufu kubebwa kwenda chanjua ndui. Niyo ndio message yenye tunaweza sema par rapport na ile kipindi, lakini nakamilisha kusema kwamba mumiaka tunayoishi hapa kwetu, mumiaka tunayoishi kutangu kuzalika kwangu mpaka sasa hivi, kuona mtu mwenye anagonja hiyo ugonjwa ya COVID-19 hapa mjini Kamituga, mvila Kamituga na mteritwari yote nzima ya Mwenga.
Mwaka iliyopita 2021 kuliweza kutangazwa kwamba eneo ya Kitutu kulionekana kisa kimoja cha maradhi hayo ambaye alikuwa ni mganga wa kazi yake. Sijui je, wakati unasema hivyo, sijui kama mambo hayo yatakuwa yanapatana.
Ninajua kwamba ni marecuperation politique, permettez kusema ile manani ya vile, sababu leo waganga zone de santé zetu za huku kwetu tuko na plus ya 700 ya 7 ans plutôt yenye hatuna ba partenaire. C'est-à-dire kama nao wanaweza ona kwamba ifo waseme ile bongo kidogo ili nao wapate partenaire ya occuper zone de santé, sijue kama kwa wao inaweza kuwa zambi gani wale wengine, sababu yuko najua venye yuko nafanya na viko na positionnement yao, lakini ninakuhakikishia kwamba hakuna mgonjwa mwenye amekwisha kuonekana na hiyo marazi ya COVID-19. Mganga mwenye alikufaka Kitutu, ye mheshimiwa Tea Sonan Aje Sanda alikufaka na magonjwa yanajulikana na watu wote. Alikuwa mgonjwa wa miaka, alikufa aje wa zone de santé ya Kitutu. Ndio maana juu magonjwa ilikuwa iko banaza implikiwa anasema vitu vingine. Hiyo ni kudanganya communauté na hatuwezi itika bongo sawa na hiyo iko natembea m communauté yetu, tuko macho na masikio ya hiyo communauté.
Shughuli za kujikinga na maradhi hayo upande wenu nyinyi shirika la raia, je, namna gani mnasisimua wakaaji?
Pigo ya Mungu hawezi zikinga na yenyewe. Mungu akasema saa hii unaenda na unaenda, hakuna ujuzi unaweza fanya juu zikinge na yenyewe. Tuko miaka ngapi tunapataka mavaccin ya VA, tunapata ma DTC, tunapata zingine. Mako utaniambia kama leo hatuna watu ba handicapé mwingine, utatuambia kama leo hatuna watu wenye biko na ile manani magonjwa ya kipindupindu mwingine, si biko me tunapataka zile vaccin.
Tukumesagisi hii nayo inaweza kuwa nayo na haitasababisha pia watu basi kwenye ile magonjwa, lakini ninahakikisha kwamba avec hizi majani, chakula zetu za kimajani jani zenye tunakulaka zinakuwa zinatutia maprotection sana za mingi za kushinda ile magonjwa na tuyapataka. Tunapataka gripe huku kwetu, tunagonjwa kabisa homa huku kwetu, na unaweza vako lubila yako na mwa ile lubila tu na unapona hako na hutashinda uende kwa hospitali na ufe vingine na vinakuwaka. Bo tuseme kwamba niko nasema hapa saa hii mwenye iko Mulambozi, mwenye iko kule kupinga kule kukiunga, mwenye iko kule ilivo, yes kiko napata ile machanjo ya ndui, yes kana yonaka kwa mwana kukweko pa munganga, yes wale watu abaishi kule. Sasa ni magumu yenye tuko na yenyewe, lakini watu wanaishi, basi kama ile ndui ndio itatuma tunaishi wala tusiishi. Hapana. Jua nini babulaya biko wanaikimbia? Jua nini tuona watu wengine nani Burundi tuliona hapa resama. Rais mzima marehemu Pea Sonan yuko nasema kwamba bila ayu abiyu abiyu. Leo bilikia julikana ni marecuperation ya wanasiasa na bo peke banajua positionnement yabo bebo biko wanafanya, bo peke banaelewa nini biko mwenyewe, ndio maana hata ba décourager mu byao, lakini mbingu ziendelee kuba décourager mwenye biko atendea raia yote ya hii dunia yote tunayoisemea.
Mwaliko wa mwisho kwa raia wa jimbo la Kivu ya Kusini, kwani wewe unakuwa mratibu wa shirika la raia, coordonnateur jimboni wa shirika la raia MSCO.
Ninasema aliko comme appel ku communauté, tunakatala premier point, tunakatala katakata forcément ya kusema kama bakamate batu par force kupata nani vaccin, tunaikatala, tunaipinga sisi raia. Na ya pili tunaambia yeyote mwenye anajisikia kwenda baende. Nasema mfano église mbili, ba Eckankar na benzetu batemwe, biko banaambiliwa makanisa na ba responsable yabo, ba représentant yabo baende kupata ile ndui, na imani yabo inawashurutisha kwenda, ni vitu ya foi inaenda. Sasa ninazomwambia na kama balizireprocher kunini izini kusema kama conséquence ya hii vaccin isituangukie kwetu shie izini benye tulitengeneza ndawa, ikuwe responsabilité ya mtu ye peke mwalinda pata ile ndui. Alijireprocher nini kutuambia vile au kusema vile? Tuna mapreuves mu matelefoni vinajulikana. Ndio maana tunataka kusema kwamba tunaambia raia kila mtu abakie kwake, mwana azisikia kwenda anaenda, mwenye azisikie haikalake kwake na haina problem. Lakini magonjwa hatuna hayo msiti Kivu, hatuna hayo, hatuna kabisa.
Asante. Kwa mwisho majina.
Ni mimi ndio nakushukuru zaidi bwana mpasha habari. Kwa majina ni Mzee Mkambilu wa Silibo Mkanda wa Mwami, nikiwa kiongozi jimboni la Kivu la Kusini la shirika la raia MSCO, Mouvement des Sociétés Civiles du Congo. Nasema na ninakushukuru.
Asante.